أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى، na yeye ni mwenye kustahiki himdi zote, sifa njema zote na ukamilifu wote. Baada ya kumshukuru yeye subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, lakini pia kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuna kila sababu ya kukithirisha sana kumshukuru Allah kwa neema zake nyingi zilizoko juu yetu ambazo hatuwezi kuzidhibiti, na neema kubwa kuliko neema zote ni neema ya Uislamu na iman, lakini pia kuwafikishwa katika mambo ya kheri, kwa sababu yote hayo ni kwa taufiki ya Allah subhanahu. La haula wala quwwata illa billah. Hapana hila za kukengeuka maasiya na kuyakimbia maasiya na kuyaepuka maasiya, wala quwwa, wala hapana nguvu za kutenda taa illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah akikuwafikisha katika jambo la taa ni fadhila zake subhana, akikuwafikisha kuepuka maasiya ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa mwanadamu hana hila wala hana uwezo. Ndio maana daima tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada tunaposimama katika swala zetu na nje ya swala, tunamwambia yeye subhanahu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada, hatuna mwingine tunamuomba msaada zaidi yako ya Allah. Kwa hiyo Allah ametuwafikisha katika mambo ya kheri, na miongoni mwa hayo Ni sisi kuingia katika mwezi huu mwenye baraka nyingi na kheri nyingi, mwezi wa Ramadhani. Hivi tuko katika mchana wa Ramadhani pamoja na wengi katika Uislamu ulimwenguni. Kama inavyofahamika kwamba nchi nyingi za Kiislamu ulimwenguni jana zilithibitisha kuonekana kwa mwezi mwandamo, na wengine wakazifanyia kazi taarifa hizo. Karibu nchi zote za Kiislamu, nyingi, siwezi kusema zote, lakini nyingi katika nchi za Kiislamu, kuanzia Suria, yani Syria, Ordon, Jordan, Oman, yani Oman, Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiyya, Lebanon, Misr, Yemen, Sudan na nchi nyingi katika nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, kadhalika katika nchi za Afrika, Nigeria, Niger, Senegal, Chad, Cameroon na nyinginezo, sina haja kuzitaja. Na wengi katika Uislamu walio katika ukanda wa Afrika Mashariki, pia Somalia. Hivi sasa tuko katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kheri zake na baraka zake hazifichiki kwetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tutimize yale malengo yanayokusudiwa kwa kuwekwa hii Ramadhani. Tusiwe katika wale waliokula hasara ambao Ramadhani imeingia mpaka imekwisha kisha wasisamehewe madhambi yao. Tusiwe katika watu hao, tujitahidini tusamehewe madhambi yetu. Na madhambi yetu sisi ni mengi, ya siri na ya dhahir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yote anayejua, hakuna hata kimoja kinachojificha kwake, na nafsi zetu zina ushahidi juu ya hilo. Na mingine tuweza tukaona kwamba haya si madhambi, kumbe imeandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni madhambi ya kumwangamiza mtu. Kwa hiyo yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa sisi ya kumuomba msamaha yeye mpaka ukiisha mwezi huu tu tumesamehewa. Kwa hiyo mimi nataka kutanguliza hayo ya kwamba tuyatimize malengo hayo, tujitahidini katika hilo. Bila shaka lazima juhudi ifanyike. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lakini pia jambo jingine katika mambo mazuri ni watu kukusanyika kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hivi, tukawa tunakisoma kitabu cha Allah na tunakidurusu na kusomeshana. Kuhudhuria majalisi kama hizi au kuwepo majalisi na vikao kama hivi ni jambo muhimu sana, bali la wajibu. Watu wakusanyike misikitini, waisome Qur'an na wasomeshane Qur'ani na ulum zinazofungamana na Qur'an. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Kwa ikawa katika ratiba zetu sisi unapoingia mwezi huu tunasomeshana Al-Qur'an Al-Karim, tafsiri yake na maana yake, ili tupate kuielewa Qur'an, tuijue, tuizingatie, tuifanyie kazi, kwa sababu mushkila mkubwa ambao unatukumba leo katika ulimwengu wa Kiislamu ni kuwa watu wengi hawaijui Al-Qur'an Al-Karim, kwa maana nakusudia maana yake. Siwakusudii wale wasiojishughulisha na ilmu, bali hata katika wanaojishughulisha na ilmu wengi wao hawapatilizi maana sahihi ya Al-Qur'an Al-Karim. Watu wanazisoma ayat bila kujua maana yake, na huu ni mtihani. Sasa kuhusishwa na kuwekwa majalisi maalum kwa ajili ya kujifunza maana ya Qur'an ni jambo lisilo na budi.
Ni wajibu juu yetu. Kwa hiyo natarajia ya kwamba tutatilia umuhimu jambo hili, na tunamuomba Allah subhanahu atuwafikishe tusimsemee yeye bila ya ilmu, tukazua tukasema kitu tusichokijua. Atuwafikishe, atufundishe tusichokijua, na atuzidishie ilmu na maarifa, na atuwafikishe kwenye amal kwa yale tunayoyajua. Kwa mtiririko wa darasa zetu mwaka uliopita tulisoma tafsiri ya Al-Qur'an, tukasoma sura mbili, Al-Anfal na Tauba. Mwaka huu biidhnillah al-Karim tutaanza sura Yunus. Kwa hiyo sasa hivi mbele yetu tuna sura Yunus. Tutatoa maelezo mafupi, na leo inshallah pengine tutapata aya 5 za mwanzo na darasa letu. Hakuna msomaji mzuri wa Qur'ani hapa? Unaweza kusoma sura Yunus? Soma. Soma Mahmud. Soma vizuri, la talhan. شنف مسامعنا بقراءتك العطرة. بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
نعم، حسبك. سورة يونس. Sura hii imejulikana kwa jina hili Suratu Yunus, ambaye ni jina la Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam. Sura hii imepewa jina hili kwa sababu ndani yake kimetajwa kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam pamoja na jamaa zake. Ukirejea katika sura hii utaona aya 98, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, akatajwa pale qaumu Yunus. Lakini baadhi ya wanawazuoni wanaeleza ya kwamba imeitwa surati Yunus, imeegemezwa kwake kwa ajili ya kuipambanua na zile Alif Lam Ra 4. Kuna sura zimeanzwa na Alif Lam Ra 4. Kwa hiyo kila moja ikiegemezwa kwa nabii au kaumu ya nabii fulani. Kwa hiyo kuna Alif Lam Ra Yunus, lakini pia kuna Alif Lam Ra Hud, nyingine Yusuf, nyingine na mwisho wenu hapo ziko nne, Ibrahim. Kwa hiyo hii imeegemezwa kwa Yunus ambaye wengine wanamuita Nabii Yona, Nabii Yona, Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka kwenye mji ambao idadi yake ilikuwa ni watu 100,000 au yazidun, watu 100,000 tu, bali wanazidi kidogo, kwa maana ya bali watu wake walikuwa ni 100,000 tu. Wewe Nabiullah Yunus, nenda kwa watu hawa. Akawalingania watu wake, akawafikishia risala ya Mola wake, wakamkadhibisha, hawataki kusikia. Katumia namna mbalimbali za kuwahofisha, hawakutaka kusikia, wakakataa. Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam akawaahidi kwamba nyinyi mtaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu mmenikadhibisha, mimi ni mjumbe wake, na adhabu yake itawafikia wakati wa asubuhi kesho. Kwa hiyo akaondoka, akaingia zake, akaenda pwani, akaingia kwenye jahazi, anaondoka kuwakimbia watu wake kwa sababu wataadhibiwa. Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam habari zake zimeelezwa katika sura tofauti tofauti, lakini ndani ya sura hii imetajwa habari hii. Wakati anaondoka, wale wanakijiji na wazee vijana wakakutana tena. Unajua yale maneno aliyozungumza yule mtume wa Allah ni maneno ya kweli, muonaje sisi tukamwamini? Ni kweli, hajazungumza neno baya, ni kweli, ni kweli. Watu wakakubaliana, watu wote kwamba ni kweli, ni haki, kweli tumemwamini. Yuko wapi? Hayuko, kashaondoka. Yuko wapi bwana? Hayuko tayari, kashaondoka. Imani yao iliwasaidia hawa, hawakuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu waliamini kabla ya adhabu haijafika, ikaondolewa adhabu kwao. Lakini Allah akampa mtihani Nabiullah Yunus, ndio yule sahibul hut. Kwa watu huko wameamini, kule naye akapata msukosuko baharini, akatoswa baharini kama zinavyoeleza habari katika Qur'an, akamezwa na chewa, faltaqamahu alhut. Sasa tusipambanue sana jambo hili. Hapa ilikuwa nikutaka kueleza sura hii imepewa jina lake Nabiullah Yunus, Alif Lam Ra Yunus. Hii ni katika sura za Makka. Wanawazuoni wa Kiislamu wameafikiana, wanawachuoni wa tafsiri wameafikiana kwamba sura hii ni katika sura zilizoshuka Makka. Baadhi yao wasema isipokuwa aya tatu tu, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik au minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'min. Wasema hizi ni katika aya za Madina. Lakini wanawazuoni wengi wamenukuu ijma'i, wameipokeza ya kwamba sura hii ni katika sura za Makka, na ushahidi ni ile maudhui au yale yaliyobebwa katika sura hii, kwa sababu sura za Makka zina ujumbe maalum, na miongoni min ahammi maqasidi suwari al-makkiyya Ni takriru usuli al-aqida wa ithbati at-tauhid wal-risalati wal-ba'th. Na suratu Yunus iko hivyo hivyo. Miongoni mwa malengo makuu ya Qur'ani hasa katika sura za Makka ni kuthibitisha misingi ya itikadi na tauhid na risala, yani ujumbe na kufufuliwa. Na ukiitazama suratu Yunus utakuta inatembea katika makasidi hayo. Inazungumzia masala ya kuthibitisha itikadi na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiye pekee anastahiki kuabudiwa, lakini kuthibitisha utume wa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ufufuo kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa kwao. Lakini pia ukitazama sura za Makka zina waradi washirikina na pia vile vile kuzipangua na kuzivunja hoja zao dhaifu. Na ndio maana ukiitazama sura hii kimaudhui utakuta imekusanya maudhui kadhaa. Miongoni mwa hizo nitataja baadhi yake. Sura imetaja kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maudhui zake zilizomo ndani ya sura hii. Lakini sura pia imeelezea juu ya kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye pekee anastahiki kuabudiwa, jambo kubwa kabisa. Na kwa ajili yake jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta mitume. Lakini pia ndani yake katika sura hii kuna uthibitisho wa jambo la kufufuliwa viumbe na kulipwa, kwamba watafufuliwa baada ya kufa kwao na watalipwa kwa yale waliyotenda ulimwenguni. Yakiwa ni mema watalipwa mema, na yakiwa ni mabaya hayo waliyotenda watalipwa mabaya. Na kwamba watu wote marejeo yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyepita katika mgongo wa ardhi akaingia duniani atakufa na atafufuliwa, na siku ya kiyama ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba watu watagawanyika katika makundi makuu mawili kama walivyogawanyika hapa duniani, almu'minuna almuslimun wa kufar, na kila kundi litalipwa, kundi la Waislamu waumini na kundi la makafiri. Kadhalika sura imeweka wazi itikadi za washirikina na misimamo yao dhidi ya Qur'ani na hoja zao zenye utata ambazo si hoja kihakika, ni maneno ya utata, na kuyajibu maneno hayo. Qur'ani inataja yale maneno yao ya utata wanayoleta na dhana zao, kisha inazivunjilia mbali. Lakini pia sura hii iko kwenye kuthibitisha kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kuyatilia nguvu yote hayo ili watu warudi katika njia ya sawasawa, sura ikaelezea habari za vizazi na kaumu zilizotangulia huko nyuma. Kuna mataifa yalitangulia huko nyuma, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha bure, akawapelekea risala, akawapelekea mitume wa kuwaongoza katika njia ya haki. Wale waliokadhibisha mitume wake waliadhibiwa, kama ishara ya kuonyesha ya kwamba yoyote atakayekwenda, atakayefuata mwenendo wa wale waliotangulia, akaenda na mwenendo wao, basi yatamsibu yaliyowasibu hao waliotangulia. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akakumbushia suala la watu kuwa na mazingatio juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyowaumba watu na uwezo wake. Akahimiza watu watembee katika miji, katika sehemu za bara na baharini, wazingatie hali za yale utakayoyaona na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi zilizoko juu yao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasaidia viumbe hususan wanadamu akawapigia mifano mbalimbali kuhusu hii dunia na uzuri wake, namna ulivyo na namna dunia inavyovutia na kunyiritika, alafu namna inavyotoweka kwa haraka. Akaipigia mifano hii dunia ili watu wasije wakabweteka Wakaona kwamba dunia ndio darul qarar, na hali ya kuwa si hivyo. Darul al-akhirah ndio darul qarar, na hapa duniani ni mapito tu, ni daru azawal, nyumba inaoisha, mambo yanapita. Na mengi katika hayo, mengi mengineyo. Kuna bishara njema kwa mawalii wa Allah na vipenzi wake katika maisha ya dunia na akhira, na kwamba wao si sawa na wengine. Na yote hayo anaambiwa kuliwazwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na watu kuhimizwa kudhihirisha furaha juu ya fadhila za Allah na rahma zake wa Uislamu, Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengine, kuyafurahikia na kuwa na furaha nayo mambo hayo. Kwa kweli sura imetaja maudhui mbalimbali zaidi ya 10, na katika sura hii moja kuna maudhui zaidi ya 10, na lakini malengo zaidi, malengo makuu ni takriru usuli al-aqida wa ithbati at-tauhid warisalati wal-ba'th. Ndio malengo, ni makasidi yake. Hizi maudhui zote zilizotajwa hapa makusudio ni hayo. Kwa hiyo wakati wa kusoma sura hii, unapojua tafsiri yake na tarjama zake, basi ikupelekee kwenye kuyafahamu makusudio hayo. Kule kufahamu kwako tafsiri na tarjama, basi kukupelekee kwenye kufahamu makusudio yaliyokusudiwa na katika sura hii, makasidi yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allahu ta'ala: Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Hapa wanawazuoni katika Alif Lam Ra hupita kwa tafsiri mbili, kwamba ni hurufu mu'jama muqatta'a, hazina maana, zimewekwa kwa lengo la ijaz na kuwafanyia tahaddi Waarabu wa kwamba hii Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu na hizi ni hurufu za Kiarabu, kama mwaweza leteni mfano wa aya hizi, mfano wa sura hizi. Wako naona kwamba alif lam ra ina maana, lakini Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Allah ndiye anajua zaidi maana yake, sisi hatujui. Hizi ndio maana kuu mbili zinazoelezwa na wanazuoni, pamoja na kwamba kuna wengine huenda mbali zaidi wakazitafsiri hizi herufi, lakini bila hujjatin wala burhan. Tilka ayatul kitabil hakim, hizo ni aya za kitabu chenye hikma. Hizo zitakazosomwa ni tilka, ishara ya kitu kilicho mbali, lakini tilka ni al-ishara al-ayatu rafi'atu ash-sha'n, kutoka kuonyesha kwamba ni kitu kilichokuwa juu kabisa. Hizo ni aya za kitabu chenye hikma, al-hakim chenye hikma, kadhalika kilichotengenezwa vizuri, al-muhkam, kwa maana ni al-mushtamil ala al-hikmati wal ahkam, kitabu kilichokusanya hikma nyingi na hukumu nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala qad ahkama alfadhahu wa maaniyahu, ameziweka vizuri kabisa zile alfadhi zake, matamko yake yako katika kilele cha ubora. Matamko ya Qur'an yako katika kilele cha ubora na maana yake, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuzungumza maneno mazuri, lakini ule mfuo wa maneno yake na ile sabki yake na siyaki yake ikawa ina dhaifu, lakini maneno ya maana. Au mtu anaweza akazungumza maneno ya kipuzi akayaweka na akayaremba katika mweko mzuri, lakini hakawa na maana yoyote. Iko hiyo, shuara wanafanya hivyo, udaba wanafanya hivyo, wanaleta maneno, utakuta maneno yanapendeza, lakini maana bure kabisa, hayana maana yoyote. Sasa Qur'ani ni tofauti na maneno mengine yoyote.
Maneno yake ni muhkam. Allah subhanahu wa ta'ala qad ahkama alfadhahu wa maaniyahu, ndio maana akasema al-hakim, amefanya vizuri kabisa matamko yake na maana yake. Waja'alahu hakiman baina ibadihi, na akakifanya kitabu hicho ni hakimu anayehukumu kati ya waja wake. Yubayinu lahumul haqqa min albatil, ikawa kitabu hicho kinawabainishia haki na batil, wasawaba min alkhata, na lililo sawa na lililo makosa, walhalala walharam. Ndio kazi ya kitabu hiki. Tilka ayatul kitabi alhakim, hizo ni aya za kitabu chenye hikma. Hii ni moja katika njia tukitafsiri hakim chenye hikma kwa maana ya hikma, lakini pia imeshtamil al-ahkam. Na haya pia ameyasema katika sura Hud, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Hicho ni kitabu kilichotengenezwa vizuri aya zake kisha zikapambanuliwa kutoka kwa nani? Min ladun hakimin khabir, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye hikma, mjuzi wa habari. Katika suratul Baqara imekuja wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaq liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi, liyahkuma. Kwa pia vile vile Qur'ani hii ni hakam, ni hakimu au hakiman, na ni hakam baina an-nas. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hizo ni aya za kitabu chenye hikma. Baada ya maneno haya subhanahu wa ta'ala anasema akiwa akitaka tuwastaajabu na tuwashangae kama wao walivyoshangaa, anasema akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzir an-nasa wa bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum, je, imekuwa ni ajabu kwa watu? Akana linnasi ajaban, je, imekuwa ni ajabu kwa watu? Akisema watu wanakusudia kufaru Quraish. Kaifa yataajabu kufaru Quraish wa kufaru al-Arab, vipi wanastaajabu makufari wa Quraish na makufari wa Kiarabu? Akana linnasi ajaban, je, imekuwa ni ajabu kwa watu an auhaina ila rajulin minhum, kwa vile tumempelekea wahi mtu miongoni mwao. An auhaina ila rajulin minhum, kwa vile tumempelekea wahi mtu miongoni mwao. Yani imekuwa ni ajabu, ni jambo la ajabu hilo kwao, wanalistaajabu kwa sababu tu tumempa Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa tamu taslim, tumempa wahi, ndio wao wanastaajabu, wanaliona kubwa jambo hilo. Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, je, imekuwa ni ajabu kwa watu kwa vile tumempelekea wahi mtu miongoni mwao, an andhiri nnasa, kwamba waonye watu. Tulimwambia katika wahi huo kwamba waonye watu, wao wanalishangaa hilo. Kaifa yataajabu kufaru Quraish wa kufaru al-Arabi min ihaina al-Qur'ana ila rajulin min al-bashar yundhiru jami'a an-nasi iqab Allah ala al-kufri bihi wa ma'siyatihi. Wabashiri alladhina amanu, tukampelekea wahi ya kwamba waonye watu na wabashirie wale walioamini. An andhiri nnasa, kwamba waonye watu. Wabashiri alladhina amanu, na wape bishara, wabashirie wale walioamini. Anna lahum, kwamba watapata wao. Anna lahum, kwamba watapata wao qadama sidqin inda rabbihim, utangulizi mwema, kwamba watapata wao utangulizi mwema mbele ya Mola wao. Kaifa ajiba al-kuffar min ihaina ila basharin minhum an yubashshira al-mu'minin biannahu sabaqat lahum min Allah as-sa'adatu fi al-lawh al-mahfuz Bima qaddamu min a'malin salihah wa imani bimuhammadin wa imanin bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi arshadahum ila dhalika alkhabar alladhi yanaluna bihi aljanna. Wabashiri alladhina amanu, na wabashirie wale walioamini, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwamba watapata wao, kwamba wao watapata utangulizi mwema mbele ya Mola wao. Qala alkafirun, wakasema makafiri, inna hadha lasahirun mubin, hakika huyu Muhammad ni mchawi aliyedhahir. Wakasema hivyo. Pia pamesoma kwenye qiraa kingine la sihrun mubin. Qala alkafirun inna hadha la sihrun mubin, kwa itakuwa na kusudiwa Qur'an. Hakika hii Qur'an ni uchawi uliodhahir, na ikisoma kwa ismu fa'il la sahirun mubin, itakuwa huyu Muhammad ni mchawi. Sawa, sisi tunasoma la sahirun mubin kwa sababu imamu wetu Asim kwa riwaya ya mwanafunzi wake Hafs amesoma kwa ismu fa'il sahirun. Sisi imamu wetu ni Asim bin Abi Najud, anasoma sahir qiraa chake kupitia mwanafunzi wake Hafs, yani mpokezi kutoka kwake rawi Hafs anasoma riwaya hiyo ya sahir kwa ismu fa'il. Kadhalika Hamza, Al-Kisai, Ibn Kathir, Khalaf na wengineo wanasoma kwa qiraa hicho. Kwa hiyo wao wakadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au hii Qur'ani kwa yale iliyoeleza basi ni uchawi, kwa sababu wao hawaamini kwamba kitu chochote kinaweza kikatokea kilicho nje ya uwezo wao na maarifa yao, ila kitakuwa kitu hicho ni uchawi, kama yalivyokuwa mawazo ya wengi katika watu wa kisasa ambao wamekosa tauhid. Hawawezi kuamini maendeleo yoyote ya mtu, ile wanaamini kwamba nyuma yake kuna nguvu za giza, kuna nguvu za giza, nguvu za shetani. Utaambiwa huu ni uchawi, utaambiwa huyu ni Freemason, utaambiwa hivi ni kadha, ili mradi wao hawaoni kwamba kuna kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na nguvu katika hilo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.